Mema Wakenya wote tuyazingatie, hivyo tutapata huduma bora kwa watu wote. Uzalendo ndiyo mwanzo na umoja wa kitaifa. Sote tuwajibike, tujenge Kenya yetu. Maadili mema Wakenya wote tuyazingatie, hivyo tutapata huduma bora kwa watu wote. Uzalendo ndiyo mwanzo na umoja wa kitaifa. Sote tuwajibike, tujenge Kenya yetu. Tuzingatie maadili. Public Service Commission inahimiza uwazi, uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza maadili, upendo na amani, maendeleo na usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Tuimarishe utawala wa kisheria na demokrasia. Rasilimali tuitumie vyema, rasilimali tuitumie vyema, kutokuwa na mapendeleo, pia tukuze ugatuzi wa mamlaka. Tuimarishe utawala wa kisheria na demokrasia. Rasilimali tuitumie vyema, rasilimali tuitumie vyema, kutokuwa na mapendeleo, pia tukuze ugatuzi wa mamlaka, hivyo tutakuza huduma bora Kenya. Tuzingatie maadili. Public Service Commission inahimiza uwazi, uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza maadili, upendo na amani, maendeleo ya usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Wakenya tuangazie nini? Utawala bora wa kufuata sheria zetu za Kenya na kuhakikisha tulinde wale waliotengwa, haki za kibinadamu, kuhakikisha uhusishaji, kusisitiza fursa sawa kwa watu wote. Utawala bora wa sheria zetu za tulinde wale waliotengwa, haki za kibinadamu, kuhakikisha uhusishaji, kusisitiza fursa sawa kwa watu wote. Tuzingatie maadili. Public Service Commission inahimiza uwazi, uwajibikaji, ona huduma bora, kutekeleza maadili, upendo na amani, maendeleo ya usawa. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Kwa utendakazi. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote. Kenya itang'aa kwa vizazi vyote.
Thank you. And if you could realize, huyo mwalimu yuko partially visually impaired. Partially visually impaired. Kwa hivyo ukiona akifanya hivyo, he is abled differently. Pigieni makofi, he is abled differently. Abled differently. Wewe umepewa kila kitu, kazi yako ni kutusumbua hapa tu. Wanakuja nani hawa sasa? St. Peter's Kamasia kutoka Rift Valley.